Samahani sijakuona.
Lakini jitahidi kwa makini. Hapa ni njiani, kwa unapomwaga maji ovyo, wakati mwingine utamwagia mtu alafu ashindwe kukuelewa.
Samahani lakini.
Sawa.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni, hata shida zangu anazikataa, na tena moyo unakataa, dunia ni kwache uende zako, mapigo ya moyo yanasimama simama simama. My dear, nafikiri wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Sura yako inaonyesha umebeba hatima ya maisha yangu. Natamani uwe waridi zuri linaweza kunukia katika maisha yangu. Isikie sauti inayotoka moyoni mwangu. Nakupenda, nakuhitaji. Natamani uwe faraja katika maisha yangu. Wewe ndo chanzo na kitovu cha furaha yangu. Jongea katika maisha yangu. Nakuhitaji sana. Asante. Hey, hey. Na kamwe njoo kwangu moyo utulie. Ooh, yeah, ah. My dear, nafikiri wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Lakini jitahidi kwa makini.
Sura yako inaonyesha umebeba hatima ya maisha
Wakati mwingine utamwagia mtu alafu ashindwe kukuelewa.
Isikie sauti inayotoka moyoni mwangu. Nakupenda, nakuhitaji, natamani uwe faraja katika maisha yangu. Wewe ndo chanzo na kitovu cha furaha yangu. Jongea katika maisha yangu, nakuhitaji sana. Asante.
Nafikiri ni mwanaume anayenifaa katika maisha yangu. Hakika nitafanya kila njia ili niweze kuwa naye.
Na kamwe
We Queen, unafanya nini huko nyuma? Hujamaliza kazi ndani usafi afu unakaa kaa tu. Ashika. Shika funguo hizo, utafanya usafi huko ndani. Mimi natoka naenda kwenye mishemishe zangu.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote.
Brown bana, katika pitapita zangu jana nimekutana na mtoto wa kike mmoja alinimwagia maji, lakini kiukweli yule mtoto wa kike nimetokea kumpenda sana.
Mateo, unajua sio kila kitu kinachonukia ni chakula rafiki yangu. Kuna vingine vinanukia hata sio vyakula. Tusiende mbali sana. Mimi jambo lilonileta hapa ni jambo moja tu. Wewe ndio uliyeniletea picha ya mwanamke ndani kwangu.
Picha? Mbona nina muda mrefu sana sijakanyaga yale mazingira, mimi sijatembelea kwako. Nina takriban wiki moja sasa hivi sijakuja kabisa kule.
Kuna picha nilikuta mimi katika kitanda changu rafiki yangu. Sikujua imeletwa na nani, lakini moja kwa moja nilijua huenda ni wewe umeniletea kwa sababu wewe ni mtu wa michezo sana. Sawa, tuachane na hayo. Mimi jambo langu lilonileta ndio hilo. Vipi kuhusu mwanamke umemfanyia uchunguzi? Maana unajua wanawake wengi katika chuo hapa sio kama wale tulioacha huko vijijini kwetu. Wako tofauti sana. Unaweza kumuona kisura kweli mzuri, lakini ndani yake hujui.
Kweli sijafanya uchunguzi wowote, lakini nyota njema huonekana asubuhi, Brown. Kiukweli yule mtoto wa kike nilivyomtazama tu, yaani sijawa na mashaka naye kabisa, nimeridhika naye, nimempenda kwa dhati. Nafikiri Brown haujajua maana halisi ya kupenda. Kiukweli mwenzako nimefall in love. Sidhani kama maneno yako yatapindua upendo nilioutengeneza juu yake.
Sawa, mimi jambo langu lilonileta hayakuwa hayo, ilikuwa ni jambo langu la kuhusu picha. Basi kama sio wewe sawa, mimi naomba nikuache.
My dear, nafikiri wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Sura yako inaonyesha umebeba hatima ya maisha yangu. Natamani uwe waridi zuri linaweza kunukia katika maisha yangu. Isikie sauti inayotoka moyoni mwangu. Nakupenda, nakuhitaji, natamani uwe faraja katika maisha yangu. Wewe ndo chanzo na kitovu cha furaha yangu. Jongea katika maisha yangu, nakuhitaji sana. Asante. Hey, hey. Na kamwe njoo kwangu moyo utulie.
Hello.
Hello.
Vipi?
Safi vipi?
Shwari, nani hapo?
Ah, Mateo bana, Brown ndugu yangu.
Poa mwanangu, nawe namba nyingi sana yani mpaka nakosa ni save ipi.
Asikia sasa rafiki yangu nikwambie.
Eh,
Tokea Tabata huko mara moja mshikaji wangu.
sasa hivi?
Sasa hivi kuna issue ya muhimu sana.
Ah,
Eh,
okay basi sawa, ngoja maana niko hapa nyumbani nakuja sasa hivi.
hapo.
Haya poa.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli.